Mzee, swali la kizushi kidogo. Inabidi tukuchape swali la kizushi. Swali la kizushi kidogo. Hivi maana mchanganyo, maana hilo neno tunalisikia sana mtandaoni nini, kwenye media nini. Sio wengine yo, uwaga linachanganya sana. Maana mchanganyo ni nini?
Ni mambo ya uvuguvugu.
Vuguvugu.
Ya, napenda.
Yaani vuguvugu moto
Moto kwa wingi baba.
na mzagamuo.
Ndo umo umo mzagamuo ni kufanya yale mambo ya uasherati, ndo mzagamuo. Yeah.
Uasharati upo aina nyingi. Uasharati kuna kula mirungi, kuvuta sigara nini nini na vitu vingine, pombe. Uasharati unazungumzia wewe aina ipi?
Kobelo. Nikisema uasherati unajua mwenyewe unauelewa. Sasa mpaka tufafanue.
Mimi sijui ndugu yangu. Mimi ningekuwa najua ningetaja tu. Sina ganoma mimi.
Wewe kufanya uasherati?
Sijai kufanya mimi.
Umepatikanaje kwenye dunia?
Nimpatikanaje? Mimi si unajua sisi wale wananilii tu. Mimi mamangu kama nani? Kama Bikira Maria.
Alifanya uasherati ndo kapatikana na akili zako mbovu.
Hamna ndugu yangu. Hajawahi kufanya hiko kitu.
Ndio.
Kuhusu mzagamuo, zagabu.
Ya, kama ndo hivyo nilivyokuambia, mzagamuo ndo mambo ya uasherati ya.
Kwa vinaingiliana vote.
Yaani ni mambo ya mahusiano, mambo ya kujamiana.
Wazee, kama mlikuwa mjui masuala mzagamuo na uasharati vote vinaendana. Yaani msije mkajua mzagamuo ni kitu chengine na uasharati ni kitu chengine. Kwa msanii anasema mzagamuo na uasharati ni kitu hiki kimoja. Mzee, swali moja la mwisho. Tukiachana na masuala ya jina lako ambalo unatumia katika usanii Kicheche, jina gani ambalo umezaliwa nalo?
Jina langu kamili naitwa Shabani Ramadhani.
Shabani Ramadhani.
Mwenye Mkulu Gungulo Balalu.
Mwenye Mkulu Lungulu Balalu. Haya majina ananilia, mtu wapi wewe?
Na mimi mtu wa pwani.
Pwani. Pwani nanilia unahitaji pale. Pwani.
Mimi mtu wa Kidugalo mzee.
Kidugalo.
Yaani watu wa Kidugalo kule ukiwaambia tu mtoto wa Balalu wanaelewa wenyewe.
Balalu. Anaongea mzee star sana.
Mjukuu wa Balalu. Yeah.
Ndio maana mwenyewe mmoja kuulisa star wake.
Yeah.
Hongereni sana wazee. Shout out.